Mwamuzi kwa ajili ya maelekezo kwa mabondia wote wawili.
Kila nikiongea chochote mnisikilize mimi. Nikisema stop, unasikiza mimi. Umesikia? Usikie kuanzia kiunoni kushuka chini, usipige. Usipige mwenzako kisogoni. Sele maneno.
Touch of the gloves.
Bout namba 5 kwa siku huwa leo ikiwa ni fainali ya michuano ya CDF Cup kwa upande wa boxing ama masumbwi kati ya Private Hassan Mrutu kutoka Jeshi la Ulinzi makao makuu dhidi ya Hamdan Isa Chongwe kutoka makao makuu JKT.
Raundi ya kwanza.
Na kwa sasa niko na bondia wa ngumi za kulipwa Leila Yusuf ambaye ni mdogo wa Zulfa Macho ambaye tulimshuhudia kwenye bout ya kwanza kwa siku ya leo, ndiye ambaye ninaungana naye muda huu kwenda kutazama hizi bout ambazo zimesalia ikiwa ni fainali ya CDF Cup kwa mwaka 2025. Hassan hii ni Mrutu akiwa amevalia singlet nyekundu, wakati Hamdan Chongwe akiwa amevaa vesti yenye rangi ya blue. Leila, kwa hizi sekunde chache mara baada ya kuanza kwa hii bout namba 5, kipi ambacho umekiona so far?
Naam. Of course kitu nilichokiona so far ni Mrutu ana kawaida ya kucheza kwa kutumia force, yani anacheza kwa nguvu sana, anatumia nguvu nyingi sana. Lakini Hamdani ni mkongwe kuliko yeye, lakini pia Hamdani ana style ya kupiga ngumi nyingi sana. Yani anapenda kupiga ngumi nyingi, anapiga anatoka, anapiga anatoka. Lakini hichi kitu kwenye raundi hii bado sijakiona kwa kiasi kile ambacho tunamfahamu Hamdani Isa.
Naam, ni raundi ya kwanza ya bout namba 5 kwa siku ya leo. Hassan hii ni Mrutu huyu mwenye vesti nyekundu, wakati Hamdan akiwa amevaa rangi ya blue akitokea blue corner. Nice left hook kwenye body kwa Hamdan Isa.
Stop! Stop! Nimekwambia nisikize mimi. Box!
Verbal warning kwa upande ama onyo la mdomo kwa upande wa Hassan Mrutu. Nice combination kwa Hamdan Isa. Intensity ama kasi ya fight imekuwa kubwa sana, wakati tukishuhudia Hassan Isa Mrutu akifanikiwa kuconnect punches kwenye kichwa cha mpinzani wake Hamdan Isa Chongwe ambaye mwenye mavazi yenye rangi ya blue akitokea kwenye blue corner. Tuzungumze kuhusu hizo combination ambazo so far nimeona Hassan hii ni Mrutu amefanikiwa kuconnect mara kadhaa. Leila.
Ya kuhusiana na hizo combination, kwanza kabisa Hassan Mrutu ni mtaalam sana kupiga left hook. Anapenda sana kupiga left hook. Kwa hiyo michezo yake mingi ukiangalia anapiga sana left hook, anaiamini sana ngumi yake.
Nice job.
Ndio maana kwenye zile combination alizopiga pia kulikuwa na left hook kama tatu hivi.
Mpaka muda huu na umesema kwa mujibu unavyomfahamu Hassan, left hook ni moja kati ya ngumi yake bora kwenye ring. Kipi ambacho unafikiri pengine Hamdan anapaswa kufanya ili kuondoa hiyo effectiveness ama huo uimara wa hiyo punch ya Hassan left hook yake?
Kwanza kitu ambacho kama mimi ningekuwa kwenye kona ya Hamdan ningemwambia wanasema kubob, si tunaita kubob, unabonyea, ni rahisi wa kukwepa zile left hook zake kama atakuwa na bob.
Yeah.
Ni rahisi sana kuzikwepa left hook. Zile ngumi za Hassan Mrutu anavyopiga kwa kutumia power, ukiwa unacheza kama hivi anavyofanya, anapiga anatoka, zinaishia hewani, hazifiki moja kwa moja kwenye body.
Kwa ni kuwa faster kwenye zile in and out, yani anapoingia awe anatoka kwa haraka.
Yeah.
Nice counter left hook umezungumza hapo. Left hook ni moja kati ya ngumi yake bora, na nimeona hapa namna ambavyo Hamdan amekamatwa akiwa na kwenye safari ya kutoka nje, kakutana na left hook ambayo of course haikutoa sawa sawa, lakini ilikuwa ni moja kati ya left hook kali ambazo Mrutu amefanikiwa kurusha so far kwenye hii raundi ya pili. In and out kwa upande wa Hamdan ni moja kati ya mambo ambayo kwa mujibu wa Leila anasema anapaswa kuyaimarisha, kuwa faster, kuwa haraka akiwa anaingia kwenye pocket ama anaingia ndani, basi hawe haraka kutoka ili kukwepa mazingira ya kukamatwa kwenye counter, hasa na hiyo left hook ambayo mpaka muda huu Hassan ameonekana kuitumia kwa umadhubuti mkubwa sana.
Leila, nice.
Naam.
Oh. Na naona kuna mazingira ya kukamiana sana na mara nyingi nilikuwa naongea na mtu mmoja ambaye of course ni askari, akaniambia hizi matchups za watu wa JKT na makao makuu, jeshi la wananchi makao makuu, huwa zinakuwa na upinzani mkubwa sana, na ndicho ambacho nakishuhudia pia kwenye hii bout kati ya Hassan Mrutu dhidi ya Hamdan Chongwe. Wanaonekana kukamiana sana tangu kuanza kwa hii bout yetu namba 5 kwa siku ya leo, huku left hook ya Mrutu ikionekana kuwa ni moja kati ya punches ambazo mpaka muda huu zimekuwa effective sana kwenye hii bout. Sijashuhudia, sijamuona Hamdan Isa akifanikiwa sana ku connect punches zake.
Naam.
Pengine ni kipi ambacho nadhani hakifanyi sawa sawa na kutonufaika kama ambavyo tumeona Mrutu amefanikiwa so far, ni mara kadhaa kufikisha hiyo left hook yake?
Kuna namna Hassan Mrutu ametumia mbinu ya kisaikolojikali ya kumtoa Hamdani kwenye mchezo, kama ile faulo aloicheza akamsukuma akatoka nje ya ring. Ile pia imemtia ubaridi Hamdani kuingia kwa, yani inabidi aingie kwa tahadhari kubwa sana, sio kwa kuingia tena hivi alivyokuwa anaingia kwa kujiamini. Yani kuna kitu tu yani kuna namna kwenye moyo inakuwa inakutia hofu ukiwa unacheza kwenye ring afu mtu akakufanyia vile. Muda wote lazima utakuwa makini, utakuwa unavizia tena, huwezi ukacheza kama ulivyokuwa unacheza mwanzo. Lakini pia kitu kingine, Hassan Mrutu yuko kwenye jeshi la wananchi, lakini pia alitokea kwenye jeshi la kujenga taifa kipindi kile yuko serviceman, alikuwa kwenye kambi ya JKT.
Okay.
Kwa hiyo wanajuana vizuri, kila mtu anajua mchezo wa mwenzie kwa sababu washawahi kucheza timu moja.
Na mpaka muda huu kwa mujibu wa macho yangu naona ni Mrutu ndiye ambaye amenufaika zaidi na kumjua mwenzake.
Na
Punches nyingi sana kama ambavyo tumeshuhudia Mrutu akifanya kwenye hii bout, tukiwa tumeshuhudia raundi mbili za kwanza, tukiwa tunakwenda kwenye raundi ya tatu na ya mwisho kwenye bout namba 5 kwa siku ya leo. Unafikiri ni kipi ambacho unafikiri anapaswa ku ama kona ya Hamdan? Na nimeona kwenye kona ya Hamdan mmoja kati ya watu ambao nimeona pale yuko Emilian Patrick, huyu hapa mwenye t-shirt nyeusi.
Polino inakuwa ina balance nani mshindi nani kapigwa. Kwa hiyo kwanza Hamdani angetulia kwa sababu Hamdani ni mchezaji mzuri sana. Kipindi sisi tunamuona, wakati sisi tunaanza ngumi, wakina Hamdani walikuwa washaajiriwa tayari wako JKT. Kwa hiyo unaujua uchezaji wake.
1, 2,
Kapiga, umeona?
Nice.
4,
Umeona pale Mrutu kakutana na combination. Kwa hiyo ni kwamba Hamdani si mbaya, ila namna ya mchezaji alokutana naye inabidi acheze kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu Mrutu pia ni mchezaji mzuri.
7, 8.
Na tayari Mrutu amehesabiwa. Hey! Hey! What a fight. What a round, Leila. Round imechangamka sana na pengine hizo adjustment ambazo tumezungumza kwa upande wa Hamdani kiasi fulani zinaanza kufanya kazi, sababu tumeshuhudia akifanikiwa kumkamata Mrutu na kupelekea mwamuzi ku stop fight na kumhesabia Mrutu mpaka 8.
Nyingine hiyo.
Yes, na hii ni kwa mara nyingine tena Mrutu anahesabiwa na mwamuzi mara baada ya kupokea punches kadhaa ambazo kwa mujibu wa tafsiri ya mwamuzi zilionekana kuwa ni hatari na hivyo kumpa nafasi ya kujiridhisha kabla ya kuruhusu raundi iendelee. Raundi ya tatu imeanza kwa kuchangamka. Oh, nice item kwa upande wa Hamdan. Na bahati mbaya sana kwa upande wa Hassan ni kwamba ameingia kwenye kile ambacho Hamdani amemlazimisha kukifanya kwenye raundi ya tatu, kwamba twende tukapigane.
Naam.
Mtego ambao Mrutu ameingia na isivyo bahati hajaonekana kufanikiwa sana, kwa sababu ni Hamdan ndiye ambaye amekuwa bora kwenye huo mchakato wa ku-exchange punches, ameweza kurand ama kufikisha kuland punches nyingi sana na kupelekea Mrutu kuhesabiwa mara mbili. Leila.
Naam. Ni kile kitu nilichokisema kwenye raundi ya pili kwamba Hamdani akiweza kubobo, akiweza kubonyea na kucheza head movement, kichwa kiwe kinacheza muda wote, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuidhibiti left hook yake Hassan.
Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea, Hassan ile left hook yake tena haitilii maanani, imekuwa anapiga ngumi zote. Sasa na ndo hichi kitu ambacho Hamdani alikitengeneza kumvurugia yale mahesabu yake ili aweze kupata kupika kama hivyo.
Oh!
1,
What a right, what a left, what a left hand kwa upande wa Mrutu na kufanikiwa kumpeleka chini Hamdan, na hivyo kumpa nafasi mwamuzi ya kumhesabia nafasi kwa Mrutu kuweza kufanya finishing, nafasi kwa Mrutu kuweza kufinish fight, clinching bout imemalizika.
4, 6, 8.
What a round, what a round, Leila.
Lakini alivyorudi amerudi na akili mpya, ameweza
Yes, na hii ilikuwa ni ile left, ilikuwa ni left hook. Yes, ilikuwa ni left hook.
ilikuwa ni left hook ya
Ilikuwa ni left hook ambayo ilimkamata Mrutu na kupelekea kuhesabiwa na mwamuzi.
Hassan
Na huu ni muda ambao pia Mrutu alifanikiwa kumletea matatizo Hamdan
Hamdan.
kabla pia ya mwamuzi naye kwenda kumhesabia. Hii ilikuwa ni ile count ya pili ambayo mwamuzi aliifanya kwa Mrutu. Ile round ya tatu imechangamka sana na kila mmoja akifanikiwa.
Kutokana na matokeo ya majaji wote watatu, mshindi wetu kwenye bauti imekwisha kumalizika ni kutoka Red Corner Private Hassan Endo Mrutu.